Ya mchezo wa leo uliofanyika, timu yako imecheza kama vile ulivyoagiza, mapungufu ya namna gani na kipi ambacho umekifurahia kwa ujumla?
Cha kwanza nawapongeza, walijaribu kutoa kile ambacho wanacho. Ni kwa kweli nikiangalia kile ambacho tuliinvest, nikikompare na kile ambayo wametoa, nawapongeza kwa hilo, na nikiamini kuwa kila kitu kwenye football kinaandaliwa. Kwa hiyo maandalizi yetu yaliishia hapo. Ikiwa tutahitaji kwenda mbele zaidi, tuongeze maandalizi, tuongezee ufanisi kwa kile tunafanya, tutapata result ambayo iko tofauti na hii. Kwa sababu na wenzetu ili wafikie ku top level kama hiyo ni kwa sababu wamejiandaa. Kwa hiyo nawapongeza, mwanzoni hawakuwa ile hofu ilikuwepo, tukapoteza, lakini jinsi muda ulienda niwahimiza kujiamini na kufuata yale ambayo tulifanyia kazi kwenye mazoezi, na jinsi muda unaenda naona kama waenda wanabadilika wanabadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku pointi moja nyumbani sio mbaya. Tuangalie itakuwaje huko mbele, kwa sababu tuangalie na zingine mechi mbili. Kwa hiyo hatujui anaiko mbele yetu anatuzidi pointi mbili. Kwa hiyo bado hatujawa mbali na yeye. Kwa hiyo tuna imani kuwa tunaweza tukaenda zaidi.
Substitution ulizozifanya mwalimu zimeongeza kitu au hazikuwa na effect yoyote?
Nimezifanya tuko na walikuwa wanaongoza nadhani. Kisha tukasawazisha. Nataka jibu kwako sasa. Imekuwaje? Tumelipa au bado?
Mwalimu, tuna mechi mbili ambayo moja tutachezea nyumbani na nyingine tutachezea ugenini.
Asante.
Kihesabu na jinsi hali yetu ilivyo sasa hivi katika kundi, unafikiri tunahitaji kitu gani ili tupate ushindi katika michezo yote miwili?
Nimesema tunahitaji maandalizi, tunahitaji muda wa maandalizi zaidi, kwa sababu kama kisi nimesema hata wao wenzetu haikuja tu hivi, wanachukua muda wa kujiandaa. Kwa hiyo tukiendelea kujiandaa, tukiwekeza nguvu zaidi kwa kuandaa timu yetu ya taifa, naweza katoa mfano jinsi tunajitolea kwa kuandaa hizi klabu zetu zingine kubwa, tungeongeza tena na kwa kuandaa timu yetu ya taifa. Nina imani kuwa vipaji vipo na uwezo upo, halafu tuwezeshe na kufika mbali kuangalia, kwa sababu kuna hata wengine wako wanacheza huko nje, tuwaangalie ili tupate kupata timu nzuri. Lakini hapa katikati kabla ya kucheza hizo mechi tutakuwa na mashindano ya CHAN mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukiandaa vizuri, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa sana ya kikosi chetu ni wachezaji wa ndani. Kwa hiyo tukiwa tulipush zaidi kwenye CHAN na hawa maprofessional wakiingia, na imani kama tutafikia tulishapandisha level kidogo.
Lakini mwalimu, kila muda unaongea kuandaa, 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 ina maana kwamba unahitaji muda zaidi kuwa na wachezaji.
Yes, kweli ninahitaji muda zaidi, kwa sababu mechi kama hiyo unajiandaa siku tatu. Unaona result kwetu tulifikia. Je, ingekuwa wiki mbili, wiki tatu ingekuwaje? Kwa hiyo sio lazima zipatikane kwa muda mmoja, lakini inaweza kuwa zinapatikana kwa awamu. Tukipata muda wa maandalizi ni ndio siri ya mafanikio tu kwenye mpira.
Kijana Adamu Adamu umempa nafasi, unamzungumzia vipi?
Ana kitu kwa sababu na ili ni mteue kwanza, nimeona kuna kitu anacho, alafu ameonyesha kama ni mtu anahitaji na yeye maandalizi. Kama kisi nimesema ni mtu unafanya maandalizi ya siku moja, siku mbili, alafu unampa mechi ya kubwa kama hii, alipambana, alionyesha kuna kitu. Kwa hiyo akiweza kwenda zaidi ya hicho ametoa, na imani kuwa ni mchezaji mzuri sana.
Asante mwalimu, takie siku mwema.
Shukrani. Asante.